J Maris na kuletea huduma bora kabisa. Pata huduma ya M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, vocha, luku na vifurushi. Unanipata kwa 0789010370. Nipo Nyehunge Gengeni. Karibu tufanye kazi pamoja kwa ubora.
Na mgambo.
Ah, bwana. Nije na polisi.
Na kuomba kakaangu uje haraka sana.
Hilo tatizo ni kubwa kiasi gani? Kwa hiyo sasa hivi nije na polisi, nikachukue polisi nije. Hapo ndo wakuta. Eh, bwana makubwa. Basi sawa.
Kulikoni tena mwenyekiti?
Haya haya.
Basi haya.
Eh, haya.
Haya.
Mwenyekiti, kulikoni?
Bwana, nimepata changamoto. Dada kama unavyojua, naishi naye nyumbani, si ndio? Nimepata changamoto. Nitakuelezea nitakaporudi, lakini sasa hivi napita polisi, naenda kumchukua nani mgambo, sijui askari, twende tuka, yani majukumu ya kifamilia, majukumu ya kijiji, majukumu ya serikali yote yangu. Sasa mimi naomba wewe wakati unasubiri mimi nakuja.
Stoki.
Eh, mimi nisubiri.
Stoki hapa. Yaani kutoka hapa ni pesa au vyombo?
Situmii muda, mimi nakuja.
Haya. Kutoka hapa ni pesa au vitu. Basi. Tofauti na hapo stoki. Wao wametoroka, wao wameenda jumla, mimi nitajua hapa, nitalala hapa hapa mpaka pesa yangu ipatikane.
Manifongo, yani hebu usipende kulaumu Manifongo.
Mimi nalaumu kwa sababu moja, wewe mimi nisinge kuruhusu kuingiza ule mwili wako ndani tukasaidizana. Haya asingetokea, mimi ningejua jinsi ya kuwapanga hao. Lakini sasa hivi ona sasa wangeingia humo ndani vipi? Si ndio kwenda kuozea jela mimi rafiki yangu. Mimi ndugu zangu watanionaje, watanichukuliaje? Jamii yote itanichukuliaje mimi? Wataniona mimi muni. Mtaa mzima wananiita mimi muni muni.
Sawa basi msikiliza. Mpunguza hasira basi Manifongo. Punguza hasira Manifongo. Sasa kwa mtu wa kulalamika tu kila muda.
Basi tunafanyaje hapo?
Sasa wacha kufanya kitu kimoja sawa? Yaani kifupi hapa.
Ah, ndio mko mnafanya fanya mipango. Narudi. Nimepigiwa simu ghafla, lakini narudi sasa hivi.
Hakuna noma mwenyekiti, wewe nenda tu.
Tumeona vizuri?
Wewe nenda tu mwenyekiti.
Ita chair, sio tu mwenyekiti, chair.
Punguza maneno makali.
Haya chea.
Eh, bwana. Wewe serious?
Maneno makali wapi? Wanakuja mwanangu, wanakuja wanatufokea, ananifokea mimi nataka kuingia ndani.
Manifongo.
Hata kama mtu unamdai bwana lazima uende kuistaarabu.
Manifongo, mpunguza maneno makali basi Manifongo na wewe. Unajua kabisa yule mwenyekiti, tena unataka kumfokea. Wewe unamaanisha nini vile? Hivyo imagine wangeingia mle ndani. Hata kama saa mimi ni mzigo wangu ule.
Sasa tunafanyaje hapo? Sasa tunisaidiaje sasa hivi?
Kiufupi tufanye kitu kimoja sawa? Yaani kwa ile pesa waliozungumza na haya masaa mawili niliyowapatia mimi. Yaani ulikuwa ni uongo wa kutuliza ile nanili changamoto ya pale. Yaani kifupi hapa sina pesa wala nini.
Basi mtunze twende. Tujue kufanya.
Halo. Sawa. Kazi nakuja kazini, haina shida nakuja. Subiri kidogo. Okay, sawa sawa, haina shida.
Jamaa yangu, nafikiri umetoa masaa mawili. Wewe ndio umekuwa mzamana wa huyu. Ina maana umemdhamini masaa mawili. Kwa heshima yako mimi na wewe, nimepata simu ya dharura, ninatoka. Ila ninarudi kabla ya masaa mawili kumalizika, nitakuwa hapa.
Yaani
Kwa hiyo isifikie hatua nimerudi tena zikawepo chenga chenga.
hapana, siwezi kufanya hivyo.
Basi haina shida, nakuja mara moja.
Basi haya sawa.
Mwana yeye ilikuwa ni noma sana rafiki yangu. Au vipi? Mwanangu ameleta timu hivi tena.
Mume wangu. Nani tena hapa? Maana ni mgumu ndani nasikia mnazozana. Nini shida hapa?
Hapana mke wangu, hebu naomba tuzungumzie ndani.
Afu mume wangu, nimesikia kama unataka kumlipia 500,000. Umezitoa wapi hizo pesa?
Mke wangu, njoo tuzungumzie ndani.
Mume wangu.
Hebu njoo, hebu.
Mume wangu. Muda ule nimesimama hapa mlangoni. Nilikusikia unamwambia rafiki yako kwamba utampa 500,000. 500,000 hizo umezitoa wapi mume wangu? Wakati jana tu nimekupigia simu nikakuomba hela kidogo ninunue wigi nililiona uko zuri nikalipenda, lakini ukaniambia hauna. Imekuwaje leo unaniambia unampa 500,000? Umezitoa wapi?
Unajua mke wangu, nikwambia kitu kimoja sawa? Lile swala uliosikiliza pale kiufupi tu, yani ni la uongo na haukusikia vizuri.
Mume wangu, masikio yangu mimi yananidanganya?
Sio kama nakudanganya, ila kwa swala ulilosikia la 500,000 hivi kweli ukiangalia maisha yetu haya ninaweza kupata 500,000 mimi? Mimi leo nikipata 500,000 naweza nikanunua hata TV hapa. Kwa sababu ni kila siku umekuwa ukiangalia masizo huko kwa majirani. Ila 500,000 si bora nikanunua TV? Mke wangu acha matani kabisa wewe.
Yaani mume wangu.
Yaani bora nikachukua nikanunua TV au kitu chochote kile cha thamani nikakiweka ndani humu. Na unajua kabisa fika kwamba sisi maisha yetu yakoje hapa ndani.
Hapana jamani, mume wangu, sitaki kuuma masikio.
Oh, Koncho.
Naam.
Njoo kidogo ba.
Basi mke wangu nisubirie tena.
Sawa.
Subiri kidogo.
Oh, mwanangu njoo kidogo mwanangu tuongee.
Vipi tena wewe?
Nisikilize, njoo tuongee, mwenyewe unaelewa matatizo nilionayo mwanangu. Vipi?